Mnamo mwaka 1999 katika mji wa Tokyo, Japan, ndani ya makao makuu ya Sony Computer Entertainment, timu ya wabunifu na wahandisi walikuwa wakifanya kazi usiku na mchana, ambapo lengo lao ilikuwa ni kubuni console yenye nguvu zaidi kuwahi kutokea. Hatimaye tarehe 4 Machi, PlayStation 2 ilizinduliwa rasmi nchini Japan. Na baada ya miezi michache, mnamo Oktoba 26 mwaka 2000 ilitua Amerika Kaskazini na kisha Ulaya na maeneo mengine mengi duniani. PS2 haikuwa console ya kawaida, ilikuwa na processor ya Emotion Engine yenye kasi ya 294 MHz, uwezo wa DVD player na compatible na michezo ya PlayStation ya kwanza. Hii iliiwezesha kuwa na orodha kubwa ya michezo kuanzia Final Fantasy X, Tekken 5, Resident Evil 4 hadi Shadow of the Colossus. Ndani ya muda mfupi, PS2 iliipiku Sega Dreamcast, Nintendo GameCube na hata Xbox ya Microsoft na kuwa console iliyofanikiwa zaidi katika historia ya gaming. Kwa zaidi ya units milioni 155 ziliuzwa na PS2 ilitawala kwa zaidi ya muongo mmoja kabla ya kuzimwa rasmi mwaka 2013. Lakini hadi leo urithi wake bado unaishi. PlayStation 2, the legend that defined gaming. Ni ipi komenti yako mtazamaji wa Stein TV? Tutupie komenti yako kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, X, zamani kama Twitter, kwa kuandika Stein TV underscore TZ. Ulikuwa na mimi Chusen Touches na hii ni Stein TV.